Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kama kichwa cha habari hapo juu kilivyotangulia kwamba leo tunakwenda kuziangalia aya saba, aya saba ambazo zinakwenda kuyaondosha na kuyatatua yale mazito tuliyokuwa nayo. Mathalan, mtu ana maradhi ya muda mrefu yanamsumbua, maradhi ambayo pengine madaktari wamesumbuka nayo na kuyashindwa, basi utakwenda kuyamaliza kwa aya hizi ambazo kwamba leo tutakwenda kuzizungumza hapa. Lakini vile vile pengine unapitia katika magumu sana ya kimaisha, unapitia katika magumu magumu sana ya kimaisha ambayo kwa akili ya binadamu, kwa akili ya kawaida imekwenda mpaka akili yako imefikia mwisho. Basi tumia aya hizi saba ambazo leo tunakwenda kuzielekeza na tutakwenda kuzifundisha, aya ambazo ndani yake kuna neno kun fayakun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo lake basi uliambia tu kuwa, linakuwa. Lile ambalo kwamba wewe waliona zito gumu, basi Mwenyezi Mungu akiliamrisha tu kwamba kuwa, linakuwa. Kwa hiyo unapitia magumu, unapitia mazito, basi nenda katumie hizi aya biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kupitia aya hizi. Na ndugu yangu, nikupe tahadhari moja, usije hata siku moja ukadharau dua na wala ukadharau Qur'an. Usije kudharau hata siku moja. Inawezekana pengine umeomba sana dua, lakini mpaka leo majibu yake hajapatikana. Inawezekana pengine kama hizi aya umezisoma sana mpaka leo pengine majibu hujayapata bado. Basi pengine huenda kuna sehemu utakuwa unakosea, au kuna jambo ambalo kwamba wewe labda liko kinyume na wewe, usomi kwa taratibu na mipangilio ambayo inatakiwa usome dua yako. Hizi aya saba ndio suluhisho la matatizo, ndio suluhisho la yale mambo ambayo kwamba wewe kwa akili ya kibinadamu ya kawaida imeshindikana. Aya hizi utakapokwenda kuzisoma, ndugu yangu Waislamu, zingatia kitu kimoja. Hizi aya ziko saba na utasoma kila siku mara 129 kwa muda wa siku saba. Lakini jitahidi sana katika dua yako hii, basi papatikane na kichinjo cha mnyama, aidha ng'ombe, aidha mbuzi, kondoo au ngamia. Jitahidi ile siku ya saba utapoenda kumalizia kisomo chako, ama ile siku ya kwanza utakayeanza kisomo chako, basi utoe sadaka ya mnyama. Alafu ule mnyama atachinjwa, nyama yake itagawiwa katika mafungu saba, itatolewa sadaka. Wallahi lazim, ndugu yangu, kama kuna jambo lako lilikuwa zito, mambo yako yalikuwa magumu, au na maradhi yanakusumbua kwa muda mrefu sana, unaugua kwa muda mrefu sana, umekwenda kwa waganga, umekwenda wapi, lakini mpaka leo maradhi bado yanakusumbua, nenda kafanya kafara hii ya dua hii ya kun fayakun kupitia hizi aya saba ambazo leo nakwenda kukueleza, na nitakwambia zinapatikana katika mazingira gani na zinapatikana katika sehemu gani biidhnillahi taala. Basi nisipoteze muda, acha nikusomee hizi aya alafu nikuelekeze zinapatikana katika maeneo gani na sehemu gani, ili mradi wewe mwenyewe ukazitafute na ukaweze kuzisoma. Kisha baada hapo nikwambie muda gani mzuri sana wa kufanya au kusoma aya hizi. Ya mwanzo kabisa nasema qalat rabbi anna yakunu li waladu walam yamsasni basharun.
Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni basharun qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u idha qada amran an yakuna lahu idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni aya mwanzo kabisa katika zile saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala, na inapatikana aya hiyo katika Suratu Al-Imrani aya nambari 47. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema walladhi yuhyi wa yumitu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni aya pili. Narudia tena, huwa alladhi yuhyi wa yumitu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni aya ya 68 iliyopo ndani ya surati Ghafir. Nyingine ni hii, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hiyo ni aya tatu, inapatikana katika suratu Maryam aya nambari 35. Zote hizo zina neno kun fayakun. Aya nyingine hii hapa inasema huwa walladhi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun. Narudia tena, walladhi khalaqa as-samawati wal ardi bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun. Hii ni aya ya 73 inapatikana katika suratu Al-An'am. Hiyo ya ngapi? 1, 2, 3, 4. Hiyo ya aya ya 4 ipo ndani ya surati Al-An'am. Ya tano ni hii inasema innama qauluna li shay'in idha aradnahu an yaqulu lahu kun fayakun. Narudia tena, innama qauluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Hii ni aya ya 40 inapatikana katika suratu An-Nahli. Hiyo ni aya ngapi? Ya tano. Aya sita ni hii inasema badi'u samawati wal ardi idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Narudia tena, badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Hii ni aya ya 117 inapatikana katika suratu Al-Baqara aya nambari 117. Zote hizi zina neno kun fayakun. Kun fayakun, bimaana Mwenyezi Mungu akitaka lake liwe linakuwa. Na aya ya mwisho ni ile aya ya mwisho kabisa katika surati Yasin, innama amruhu idha arada Allah, ile ndio nakwenda kuisoma, ile ndio aya ya saba. Hizi ni aya saba zinasomwa kwa muda wa siku 7, na kila siku moja unasoma mara 129. Lakini hakikisha wakati unasoma usiwe na haraka, usiwe na haraka, soma tu taratibu, soma hali ya kuwa unaomaanisha kwamba wewe unasoma unahitaji kitu kwa Allah. Soma hali ya kuwa unataka kwamba Mwenyezi Mungu akuondolee zito, akuondolee gumu ulokuwa nalo. Wallahi ukitumia njia hizo na ukasoma hivyo, Mwenyezi Mungu atakujibu kwa muda mfupi sana. Pengine zile siku 7 hujamaliza dua yako, Mwenyezi Mungu tayari ameshaitikia na ameshajibu dua yako hiyo. Kama utakuwa na maswali, unaweza ukanicheki katika namba yangu ya 0713 81 11 mwisho 40, 0713 81 11 mwisho 46, Ama ya Vodacom 0756 81 11 mwisho 26. Kama utakuwa na maoni au maswali unaweza kuuliza hapo hivyo, lakini zitumie aya hizo inshallah kuondosha mazito, kuondosha magumu, kuondosha yale mazito na magumu uliyokuwa nayo biidhnillahi taala, na Allah atakwenda atayaondosha mwenyewe, utakwenda utashangaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.